Uchumi wa bottom up ulipigiwa upato eneo la Ukambani ambapo naibu rais Daktari William Ruto alikutana na wakazi mjini Mwingi katika kaunti ya Kitui. Ruto alikashifu siasa za kikabila huku akiongeza kuwa wakati huu ni wa kumnufaisha Mkenya ila si kugeuza katiba.
Kaunti ya Kitui ilishuhudia manjano ya chama cha UDA iliyopenyeza mjini Mwingi ikiongozwa na naibu rais William Ruto almaarufu Hasla Mkuu. Ruto aliwasilisha sufufu ya ahadi atakazotimiza iwapo chaguo litakuwa yeye baada ya uchaguzi wa mwaka 2022, zaidi ikiwa yale yaliyolemaa katika muungano wa Jubilee na ambao alimshutumu kinara wa ODM kwa kuyasambaratisha.
Priority number one, nataka munisikize watu wa Matinyani. Priority number one sio kubadilisha katiba ati kuongeza mamlaka ya rais ama kuongeza vyeo ya viongozi ati prime minister, deputy prime minister, sijui nini. Hapana.
Aidha, kinara huyo wa UDA alisisitiza haja ya kuangazia uchumi wa kitaifa kabla ya kuangazia masuala ya kuratibu katiba.
Na watoto hawa tutawashughulikia siku gani jameni? Si hawa watu wangoje kwanza ama ni aje? Watu wa Mwingi, nyinyi mnataka tubadilishe katiba kwanza ama uchumi kwanza?
Aliwakashifu viongozi wa mchakato wa mageuzi ya katiba kama wenye ubinafsi na kuwataka wakazi kuungana kama Wakenya bila kuzingatia misingi ya kikabila.
Tunasema hivi, lazima tuweke serikali ambayo itaheshimu kazi ya kila mtu. Hata kazi ya mama mboga ni kazi. Ni lazima tuweke pesa ya serikali kwa sako ya mama mboga.
Wingu la siasa likiendelea kuzagaa nchini, naibu rais amezidi kutifua kivumbi katika ziara zake nchini, akiomba tikiti ya kumhalalisha kumrithi Rais Uhuru Kenyatta kama rais mwaka ujao. Emmanuel Kutosi, Runinga KU.
Na mpenzi mtazamaji, ndivyo hivyo, taarifa yake Emmanuel Kutosi imetamatisha sehemu ya kwanza ya Mizizi Wikendi, na hivi sasa tunachukua fursa hii kwenda madukani, lakini usibanduke papo hapo.